Akili.
Anaambia mzazi
Watu wanajazana.
Unajua Peti, kuna wanafunzi ambao wanahitaji kweli na mikopo na hawezi kusoma bila mkopo.
sana sana sana.
Sasa ukiona wakati mwingine tunampa mtoto ambaye mtu mkopo ambaye kimsingi atumii sehemu ya mkopo wake hata 1% tu kwa ajili ya elimu, maana yake ni kwamba inawezekana wale ambao walikuwa wanachagua watu wa kuwapatia mikopo, kuna kitu ambacho kilifanyika ambacho sicho.
Kuna tatizo. Sio si.
Ama mtu ambaye alipata kuwa na sifa zile ambazo zinastahiki.
Na wengine sifa walikuwa nazo, ila baada ya kuanza kushika zile pesa mambo yakaenda vice versa.
Hela ada sasa kapata wapi Kido? Maana yake ni kwamba mzazi bado inawezekana kawa ana uwezo.
Si ndio? Hivi unajua mfano kama hapa Dar es Salaam ukiingia tu mji wenyewe unakupokea na mambo mengi. Ukifika pale UDSM vitu vinaanza kuchanganyikana. Si unanielewa? Unaanza kukutana na watu ambao wanakuambia labda kimbweta kinauzwa, sijui utawaambia nini. Sijui umenielewa? Unakutana na watu ambao tayari wanajiona wanajua kila kitu. So they teach you.
Hapo hujaelekezwa Riverside.
Sijui unanielewa? Hujaambiwa pale kuna ile mall pale ukifika sijui ni nini. So kuna mtu anakuja yuko fresh, akili iko fresh, anajua anachotaka kufanya, lakini akifika akaambiwa aanze sijui mji unaenda hivi, unaweza kufanya hivi na hivi, kwa unaingiza hela, sio lazima, si unajikuta umechanganyika, kichwa chako kimechanganyika na mambo mengi, kinakutoa kwenye
Kuna chuma ulete Riverside.
Kelele.
reli.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.